Naam, karibu mwanamichezo tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Kama tunavyojua, wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa sokoni kumtafuta namba 9 piwa ambaye ataisaidia timu ya Simba Sports Club kuweza kumalizia mashambulizi, kwani katika maeneo yote Simba tayari wameshajitosheleza, lakini bado katika eneo la umaliziaji ndo bado kuna tatizo kubwa. Sasa bosi wa Simba Mo Dewji akaingia sokoni kuchukua chuma kipya kutokea pale USM Alger, anaitwa Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Cameroon kutoka pale klabu ya USM Alger. Kabla ya hapo kwenda USM Alger alitoka katika klabu ya Dynamo Douala FC ya Cameroon kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, ndio hadi 2026. Alivyotoka hapo ndo akaingia pale USM Alger kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, yani hadi 2026 ndo angemaliza mkataba wake. Sasa yuko angani hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Kwa hiyo kwenye majira ya saa 5 saa 6 atatua nchini Tanzania tayari kwa kujiunga na wekundu Msimbazi Simba, kwani Simba tayari imeshakamilisha dili lake mpaka hivi sasa. Mo Dewji ametoa takriban milioni 500 kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye ni kiungo wa kati, ambaye huyu kiasili ni namba 8. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao kwenye kuassist ni noma. Hizi hapa takwimu zake toka aanze kucheza mpira, sio toka aende pale USM Alger na mechi ambazo amezicheza, sio toka aanze kucheza mpira, toka yuko USM Alger. Ligi kuu ya pale USM Alger amecheza mechi 12, ana goli 1 na ana assist 2. CAF Confederation Cup, yani shirikisho, amecheza mechi 7, ana goli lolote, ana assist 2. Sasa kwenye mashindano ya Coupe d'Algerie ambao ndo kama huku CRDB FA, kwa huko upande wa USM Alger amecheza mechi 4, magoli 2, assist 2. Kwa hiyo unaweza kushuhudia huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana kwenye kuassist. Yaani yeye kwenye kuassist ana assist sana tu. Kwenye lango la kufikia kwenye upande wa kufunga bado ndo anatengeneza nafasi. Sasa huenda kocha Fadlu hili ndo chaguo lake ambalo ameweza kulichagua. Sasa kama ulikuwa hujui, USM Alger wamepata hasara ya dola 100,000, kwani wao walitumia dola 300,000 kumpata mshambuliaji huyu. Kwa hiyo wamepata hasara ya dola 100,000. Wao wenyewe wamemuuza dola 200,000. Sasa akapata hasara, sio? Kwa hiyo takwimu zinaonyesha Ateba sio mfungaji sana, badala yake anapenda sana kuassist. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo binafsi namba sio tatizo, jambo la msingi ni kuingia kwenye mfumo wa mwalimu Fadlu, kocha Fadlu Davids, sio? Sasa kocha Simba yeye anataka namba 9 mwenye nguvu ya kuplace team ikipoteza mpira. Pia namba 9 yake anatakiwa kulink up vizuri na wenzie, kitu ambacho Ateba anafanya vizuri. Kwa hiyo Ateba akija yeye atacheza kama namba 9 na akiklik kwenye mfumo wa mwalimu basi atakuwa ameshawini. Sasa ninavyozungumza na wewe hivi sasa yuko na muda wote atatua nchini Tanzania ili kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na ataanza moja kwa moja. Kama unavyojua ligi inaanza tarehe 16 na Simba anashiriki shirikisho. Ni hayo tu kuhusiana na michezo. Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25.